Amen. Basi mchana wa leo tutakwenda kuangalia neno la Mungu kutoka kitabu cha Mika. Nitasoma kuanzia ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 10. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Tunakushukuru kwa neema uliotupa, siku ya ajabu na ya thamani. Tunaufurahia uwepo wako, tunaifurahia ziara yako, tunafurahia yale unayoyatenda. Asante Bwana Mungu kutukumbuka na kuturehemu. Sasa watumishi wako tupo tayari kukusikiliza katika wiki ya kwanza ya mwezi wa 5, tunapoiendea miezi 7 iliyo mbele yetu mpaka kuumaliza mwaka. Tunajua una jambo kubwa la kufanya ndani yetu, ndani ya kanisa, ndani ya afya zetu, ndani ya uchumi wetu, ndani ya familia zetu na ndani ya watoto wetu. Kupitia jina la thamani Mungu nimeomba, sote tuseme amen. Kitabu cha Mika mlango wa 7 mstari wa 7 mpaka wa 10. Lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngoja Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Nitaivumilia ghadhabu ya Bwana kwa kuwa nimemwasi, hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu. Atanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yake. Ndipo adui yangu ataliona jambo hilo, na aibu itamfikia yeye aliyeniambia, yuko wapi Bwana Mungu wako? Macho yangu yatamtazama sasa, atakanyagwa kama matope ya njia kuu. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu, tumekuwa na wakati mzuri wa siku 3 za maombi kama kanisa. Na tulikuwa na ujumbe uliotoka kitabu kile cha Injili ya Yohana mlango wa kwanza wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 44. Utaweza ukarudia kusoma kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu ataendelea kuvifanya kwako kuanzia huu mwezi wa 5 mpaka Disemba. Bwana asifiwe. Kwenye habari hii ni habari ambayo inaeleza juu ya tatizo la mtu anayependwa. Asubuhi ya leo nizungumze habari ya wewe Mungu anakupenda. Kuna dalili nyingi zinazoonyesha Mungu anakupenda. Kwanza, kuwa hai. Wapo wengi mliozaliwa nao hawapo hai, lakini sisi Mungu ametupendelea tuko hai. Lakini cha pekee amekubariki, una mikono, una macho, una kila kitu, hata akili unazo. Mungu anakupenda. Halafu hajawahi kukudai. Kwa hiyo kwa sababu Mungu anakupenda, maandiko yanatuonyesha baada ya kuwa tumeokoka hajatuambia hatutakutana na changamoto. Wangapi mmekutana na andiko hilo linalosema kwamba ukiokoka hutakutana na changamoto? Lakini maandiko yanasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Kataa kukata tamaa. Hata ukikutana na shambulio lililopitiliza usijisalimishe, kataa. Mwambie mimi bado mtetezi wangu yu hai. Usijisalimishe kwa waganga, usijisalimishe kwenye njia mbalimbali, bado Mungu ana jambo la kufanya. Watumishi wa Mungu, tulipokuwa tumeangalia kwenye kitabu kile ambacho tulikiombea, tuliona andiko, neno kubwa linasema ndugu yako atafanyaje? Atafufuka. Basi na mimi nikutangazie, ndugu yako atafufuka. Ndugu yako ni nani? Unaweza kuwa ni ndugu yako aliyeko rohoni mwako, roho yako mwenyewe, mume, familia, ugonjwa, kila maeneo, atafanyaje? Atafufuka. Na tuliona kufufuka maana yake ni kurudiwa na uhai au kusimama tena.
Tunaweza kusema kufufuka, kwa mfano uchumi umeshuka, kufufuka maana yake uchumi unasimama tena. Bwana asifiwe. Katika eneo hili tuliona kuna maeneo ambayo Mungu anatakiwa afanye na wewe unatakiwa ufanye. Bwana anakwenda kutufufua, lakini kuna vitu anatakiwa wewe ufanye na vingine anatakiwa yeye afanye. Kwa mfano, kutambua tatizo ni kazi ya kwako. Kwenye Biblia hatusomi kwamba Yesu ndio aliyemtambua mgonjwa, aliyemgundua mgonjwa. Ni kweli sio kweli? Biblia inaonyesha ya kwamba aliletewa taarifa kwamba rafiki yako mpendaye hawezi. Kwa hiyo ni lazima jambo la kwanza utambue tatizo lako. Tulikuwa na somo zuri la imani na tumaini. Imani haimaanishi kukwepa majukumu. Imani ni kutambua na kujua Mungu anaweza. Kwa hiyo tunaona wale watu waliona ndugu yao ni mgonjwa, hospitali za wakati ule walizokuwa zinaaminika zote wamempeleka Lazaro. Halafu kumbuka ni kaka pekee. Lakini mwisho wa yote wakaona sasa anapumlia pumzi ya mwisho. Wameshika kwenye miguu, kumeshaanza kuwa kwa baridi. Wakasema tutume mtu aende walitambua tatizo. Sasa tatizo tulipeleke wapi? Kama tumepeleka huku na kule, basi lipo tumaini. Wakatuma watu kwenda kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo na sisi pia ni vizuri tutambue tatizo. Kuna watu wengi ambao hawakutambua matatizo, lakini Bwana hakufanya kitu. Kwa mfano, kutambua tatizo, unaweza tukaona juu ya mtu anaitwa kuna Hamani na Naamani. Yule Naamani alikuwa na tatizo, na tatizo lake lilikuwa ni ukoma mwili mzima. Mfalme alijitahidi kushughulika na lile tatizo, lakini hakupata suluhisho. Lakini siku binti aliyekuwa amechukuliwa mateka alipoliangalia lile tatizo, akaliona tatizo lile kwingine kote haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Leo tunasoma habari ya Naamani ambaye Bwana amefanya jambo jipya. Kutambua tatizo ni kitu cha muhimu. Hata yule mwanamke aliyekuwa amefanyiwa muujiza kule Sarepta, yule mama ambaye tulisoma habari zake, Elia alipokuwa amepita katika, anapita kwenye ule mji wa Sarepta, akamkuta yule mama akiwa anaokota kuni mbili, akiwa na unga wake kidogo na mafuta yake kidogo ya mwisho, ili aweze kula, kunywa na wafe na mtoto wake. Halafu kumbuka ni mjane. Yule mwanamke akamwambia Yesu, nina unga kidogo. Salitambua. Alivyosema nina unga kidogo na mafuta kidogo, ndio mwisho, tukisha kula tule tunywe tufe. Elia akasema fanya kwanza. Basi na mimi nikueleze, tambua tatizo. Mchana wa leo mishoni tutakwenda kuomba, eneo utakalokuwa umelitambua Bwana atakwenda kukusaidia. Wakati mwingine ni vizuri sehemu nyingine tujue maeneo ambayo kwa nini Yesu alimwambia wafanye na kwa nini asifanye yeye. Kwa mfano, Yesu alipomfufua Lazaro, tunaona maandiko yanasema akatoka akasema mfungueni sanda. Hebu pata picha, wasingemfungua sanda angekuwaje Lazaro? Hebu leo Mungu akufungue na ubaki na sanda zako, unajisikiaje? Lakini akaona sanda ni kazi watowe wao. Sanda wakati mwingine ni tabia. Kuna baadhi ya tabia hata tukifufuka leo, akifufua leo kesho utakufa. Yaani leo anakufufua kesho unafanyaje? Unakufa. Kwa sababu kuna nini? Kuna tabia. Huwa ninafuatilia, sijajua kama nimefanya utafiti mkubwa au nafikiri utafiti mdogo. Kuna tabia za nchi maskini. Yaani manchi za maskini karibu, sijatembea nyingi, lakini nimetembea Kenya, nimetembea Msumbiji, nimetembea hapa Malawi na mpaka Afrika Kusini. Afrika Kusini wenzetu kidogo sio nchi maskini. Kwa hiyo kuna tabia zingine ukitoka kama unatoka hapo unaelekea Afrika Kusini. Unapofika Zimbabwe, sisi tulifika usiku.
Zimbabwe ni giza kabisa, kwenye boda ya giza wamewasha generator solar. Tukavuka tu pale kuna mpaka unaitwa Beit Bridge. Tunafika kule kwa Msumbiji, Afrika Kusini, taa zinawaka mpaka unaweza ukadondosha hata sindano ukaokota. Je, sasa mimi nikawa nauliza, unajua kuna tabia zingine huwa tunazaliwa nazo alafu tunakuwa nazo. Kwa mfano, nilipokuwa mtoto mdogo, mtu akikuomba maji unampelekea na kwenye kikombe, yalikuwa makombe makubwa kubwa yale, akisha yanywa hakuyarudisha, ngeliamwaga. Wangapi maisha yakutana na kitu cha namna hii? Anakunywa maji alafu anafanyaje? Anamwaga. Hata wewe ukipewa maji unakunywa, unafanyaje? Unamwaga. Sasa tabia hiyo huwa inaongezeka, kutokujali. Lakini kuna umuhimu wa kumwaga. Haya ni maji unaweza kukuta yametoka kama kilomita 8 kabla ya leo ya tua ndoo ya sasa hivi. Kabla ya mradi wa mama wasema mtue ndoo mama kichwani, si ndio? Wangelitoka mbali. Tumeshawahi kwenda kufanya mkutano sehemu moja, wanatoka alfajiri saa 9 kwenda kufuata maji, halafu wanarudi saa 9 jioni na mkokoteni wa ng'ombe au punda. Lakini hata wao tabia hiyo wanayo. Ukimpa maji atakunywa, akisha kunywa anafanyaje? Anamwaga. Wakati mwingine ukimpa maji anasukutua na mdomoni kwa anamwaga. Lakini kuna umuhimu. Sasa tabia zile tukikuwa nazo ndio unakuja kukutana na kampuni kama Iruwasa. Unaweza kukutana inatoa maji lita milioni 1 huko, lakini zinazotumika ni 500,000. Zingine zote pamevuja hapo, pamenani hapo na kadhalika. Na sio Iruwasa tu, hata wewe mwenyewe kaangalie nyumbani kwako, unga unaomwaga mwaga ni wa kiwango gani? Akina mama mpo? Angalia. Asubuhi ukiamka unafikiri ni kuna wanaita dabi kwenye ungo, kuna vimiguu vingi vya panya. Unafikiri kama alikuwa anafanya dabi, wanacheza mchezo kati ya timu fulani na timu fulani, lakini ni unga unaonunuliwa. Ni kweli sio kweli? Nenda kwenye jiko sasa kauangalie mkaa. Mkaa wa kupikia mipiko, yaani kukoleza mara mbili kwenye jiko mpaka juu mpaka kilemba. Unaweka mpaka lumbesa. Yaani nazungumza, kuna baadhi ya vitu lazima ufanyaje? Ubadilike. Kama kuna tabia zingine hazitakupeleka kubadilika, lazima ubadilike. Akaambia mvueni sanda, ondoeni jiwe. Bado nikutangazia hata wewe, kuna baadhi ya vitu Mungu kuanzia leo anaanzisha ufufuo wa kila eneo, lakini jinsi gani ya kutunza sasa. Bwana akutendee mambo makubwa. Wakati mwingine hata homa tu hizi unaweza kukuta, kwa nini homa zinakuwa nyingi? Unaweza kukuta wakati mwingine tunazo neti lakini hatukai nazo. Eti unaona uvivu jinsi ya kuitandika na kuitandua. Tena neti yenyewe ni ya bure, ya msaada. Basi hebu Mungu atupe kujali. Atupe kujali. Basi watumishi wa Mungu, tulikuwa katika mazingira hayo. Sasa twende kwenye tuliposoma leo, inaitwa nguvu ya kuinuka tena. Nafikiri kuinuka kila mtu anafahamu. Habari tuliyoisoma hapa, ukiisoma vizuri, ni habari inayokaribiana na vitabu vingi vya watumishi wa Mungu mbalimbali. Ilikuwa ni taifa la Israeli, hasa eneo la Yuda. Wanaandaliwa kwenda wanakwenda uhamishoni. Wengine walikuwepo Babeli na kadhalika. Sasa tulipokwenda kupasoma hapa, tunasoma jinsi Mungu alivyobingwa wa kuinua tena. Mwandishi huyu anasema, usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru kwangu. Bwana asifiwe. Tunaona hapa mwandishi Ni anaeleza kuna yeye, kuna kuanguka na kuna adui anayecheka. Tuchukulie hawa ni wana wa Israeli wako Babeli. Tuchukulie hawa wana wako Babeli. Katika hawa tunasoma habari tu za watu akina Shadrach, Meshach na Abednego. Lakini tuna watu wengine ambao hatuelezwi habari zao. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa mahali penye neema. Lakini kuna watu ambao walikuwa Shushani ngomeni, maeneo ambayo yalikuwa yana kazi nzito, wanafanyishwa kazi kule. Walikuwa na maumivu makali. Ndio wale ambao wanasema kwenye Zaburi, tulivitundika vinubi vyetu. Walipotuambia tuwaimbie, tutawaimbiaje nyimbo katika tukiwa utumwani? Sasa tunachotaka kuzungumza, Mungu wakati anashughulika na mtu wake, mwache Mungu ashughulike naye. Acha kumuingilia. Mungu yeye ana jinsi ya kushughulika na wewe. Na wakati anashughulika na wewe, watu wengine wanyamaze kimya, tena wakuombee, tena wakutie moyo, usimvunje moyo. Sasa hawa ni taifa la Israeli liko huko mbali. Yale makabila mataifa saba yale ukiyasoma kwenye Biblia, ambayo wakati wana wa Israeli wanatoka Misri wanasema kuna wale watu saba, ni miongoni mwa mataifa yaliyokuwa yamejaa furaha. Kwa mfano, fikiria Yakobo alipokuwa ameondoka na familia yake wameenda Misri kujiponya kwa ajili ya njaa. Maadui wa Israeli, wa Kanani, wa Filisti, hao wote ambao unasoma habari zao walikuwa wamejaa furaha. Angalia, chakula kiliwaponza hao watu. Huu ni mwaka wa ngapi? Mwaka wa 10 hawapo. Chakula kimefanyaje? Kiliwaponza. Sisi wenyewe tuling'ang'ania tufie hapa hapa. Kwa hiyo maneno ya adui kumvunja moyo taifa gani? La Israeli. Sasa ni miaka 400 wako kule. Adui bado wanafanyaje? Wanafurahi. Lakini leo maandiko yanasema usifurahi adui yangu. Wakati wanaendelea kufurahi na wanaendelea kujitanua, wanaendelea hata kurithi ile mizabibu walioacha na wana wa Yakobo na vitu vingine na yale mabonde na visima, ukiangalia wakati wanafurahi, huyu mtumishi wa Mungu Mika leo anasema usifurahi ya adui yangu. Leo mtangazie adui yako. Adui yako, adui yetu sisi ni shetani. Anafanya vita na kanisa, anafanya vita na wewe, anafanya vita na ndoa zetu, anafanya vita na watoto wetu, anafanya vita na mitaji yetu, anafanya vita hata na ufahamu wetu. Lakini leo mtangazie, usifurahi. Niangukapo kuna kuinuka tena. Sasa turudi kwa ajili ya wana wa Israeli. Wakati yale makabila ya Moabu na nini wale wanafurahi kwa ajili ya taifa la Israeli kwa utumwani. Ukisoma habari zake, wakati sasa wanarudi, wakasema tuliposikia habari zenu hatukusaliwa na nguvu. Haya, hii ni neno lililotolewa pale Jericho. Wakati yule mama, nafikiri ni Rahabu, anawaambia wale wapelelezi, jamani, tuliposikia habari zetu hatujasaliwa hata na nguvu, maana tumesoma habari za Mungu wenu. Lakini sio ninyi mliokuwa mnatucheka, sio ninyi mliokuwa mnajenga miji mikubwa kwamba mtuzuie tusijie kwenye nchi yetu na urithi wetu. Asubuhi ya leo usivunjwe moyo na maneno ya adui. Adui yako amepanga kila alichokipanga, alichokikusudia. Sasa tunaona wana wa Israeli wamerudi kwenye nchi yao. Usifurahi. Sasa hapa tulipokwenda kupasoma hapa, ilikuwa ni taifa la Israeli la Yuda limeenda huko utumwani. Huko tabia za kimungu hazionekani kwao. Shida na matatizo ni ya kwao. Kuna wakati mwingine watu wa Mungu unaweza ukapitia kwenye changamoto mpaka ukataka kumkufuru Mungu. Ukaona wasio na Mungu wanafanikiwa, lakini wewe hufanyaje? Hufanikiwi. Mpaka ukasema mimi nafikiri kuombaomba huku ndiko kuna kusababisha nini? Kutokufanikiwa. Halafu kikutana na watu wanaojua matumizi ya muda, akaambia muwaone walokole bwana. Sisi wakati sisi tunafanya shughuli zetu, wao wako kusali. Simaanishi niunge mkono, namaanisha ya kwamba unapokuja kusali umetoka kufanya nini?
Bwana asifiwe. Unapokuja nyumbani umetoka kufanya nini? Kama hujatoka kufanya kazi unamkosea Mungu pia. Fanya afu njoo nyumbani mwa Bwana. Tena wakati mwingine fanya kwa ziada ukijua nitakuwa hapo nyumbani mwa Bwana. Mungu anakwenda kukubariki. Anasema lolote utakaloomba atafanyaje? Atakupa. Lakini kwa jasho utafanyaje? Utakula. Sio mimi. Yaani jasho lazima lifanyaje? Litoke. Kutoka jasho sio laana. Achana na ile injili inayosema kwamba fungua simu yako zinaingia humo. Hiyo sio imani yetu. Sio imani yetu kabisa. Biblia inasema kile utakachotia mikono nitakwenda kufanyaje? Nitakwenda kubariki. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, niseme asubuhi ya leo kwamba Mungu wetu sisi ni Mungu anayesema ana nguvu ya kutuinua tena. Hebu tuangalie kitabu kile cha Mathayo, nguvu ya kuinuka tena. Ule mstari nitasoma ule mstari wa kwanza na wa pili. Hata Sabato kulipokwisha kupambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Tusome tena, ni pale pale mlango wa 27 mstari wa 62. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu atafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakaja wakamwiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkamlinde salama kadiri mjuavyo. Bwana asifiwe. Usifurahi e adui yangu. Pata picha Yesu pamoja na mateso yale makali, pamoja na kuvuliwa nguo, pamoja na kupigwa kikatili zaidi ya jambazi, lakini tunaona kwamba sasa watu walifurahi na walicheka mno. Na ukiangalia vizuri, tunaposoma mistari hii, kulikuwa kila nyumba, kila majumba ya miji ile maarufu yalikuwa yanasherehekea Yesu kufariki, Yesu kuuawa. Wana maneno mengi. Kama ingelikuwa ni leo na mitandao yetu, ingekuwa kila wanarusha tu dhihaka juu ya Yesu Kristo. Lakini watumishi wa Mungu, habari njema inasema hivi, wakati Yesu yuko kaburini, nataka kuzungumza, kuna nguvu ya kukufanya ufufuke tena. Yesu yuko kaburini. Wakuu wa makuhani wakasema, wanamtaja Yesu kama mjanja. Kwa kweli kabisa, kwangu mimi lile neno kumtaja Yesu mjanja, Yesu wako anatajwa nani? Mjanja. Sijajua walimtajaje. Mtu huchagui mtu akutukane kwa tusi gani. Lolote anataka kutukana atukane tu. Yule mjanja alisema siku ya ngapi? Ya tatu atafanyaje? Atafufuka. Na kama wakimwiba, udanganyifu wake yule mjanja utakuwa mbaya kuliko ule wa kwanza. Twende tukamlinde. Adui huyo anazungumza maneno hayo. Yesu anajua kwamba ameshakufa, yuko mwisho. Wakapeleka walinzi, wakatafuta walinzi wale ambao hawapenyeki kwa hongo, rushwa. Maandiko yanasema wakaenda pale na lile jiwe kwenye mlango wa kaburi. Tulipokuwa tumefika mahali pale, yule msemaji anasema lile jiwe lilikuwa linakadiriwa kuwa kama lina tani 7. Na ukiliangalia lilikuwa Ni kama groove, yani unavyolisukuma ni kulislide, lakini huwezi likaanguka ukaliinua. Pamoja na lile jiwe wakaenda kupiga na muhuri. Kwa wale ambao ni mnafanya kazi za makampuni au za tenda, muhuri ni ile lakili, au wale mnaohusika na mitihani. Kwa hiyo na Yesu Kristo wakaenda kupiga muhuri lakili kuonyesha ya kwamba ni nani. Hata haya makontena yanavyokwenda nje ya nchi huwa yana lakili. Kuna vitu ambavyo ikifika mzigo tu wanaanza kuangalia vile vipimo vyao vikoje. Basi na Yesu pia adui zao walijua tumemuingiza kwenye 10 na ngapi? 18. Nataka nizungumze na wale walioingizwa kwenye 14 na adui. Wewe bado mwambie adui usifurahi. Hata kama niko mahali hapo. Mjanja yule alisema atafufuka. Wakaja askari, tena askari wale walinzi waliobobea. Biblia tumesoma kwenye kitabu hiki cha mlango wa 28. Kina Mariamu na Magdalena na wengine wote, wakati adui wanasherehekea huko, Mariamu na wenzake na kina Magdalena wakasema twende tukaupake mwili wa Yesu Kristo, hata kama hatafufuka lakini asinuke, asioze kama anavyooza wengine. Bwana asifiwe. Wazo la kina Mariamu, wewe unaweza ukawaza unapokuwa umekasirika, unawaza jinsi kasirika yako inavyoweza ikauharibu ushuhuda. Lakini wale watu wanasema hata kama amekufa lakini tukaupake. Mjali sana Yesu Kristo. Mjali katika vikao vyenu. Mjali mnapokuwa kwenye vikoba vyenu. Mjali mnapokuwa kwenye vikao vyenu. Mjalini mnapokuwa kwenye send off kitchen party na kadhalika. Mjalini akina Mariamu, hata kama amekufa hatuwezi kumwacha anuke. Hebu tumpe Yesu asinuke jamani. Katika nyakati hizi imani nyingi mbaya zinajaribu kumchafua, lakini kwetu sisi hawezi asinuke. Tuendelee kumwambia Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sasa watumishi wa Mungu, maandiko yanasemaje? Kulipokuwa kuna pambazuka, kulishuka nguvu kutoka juu. Hebu pata picha, adui wana vikao. Siku ile walikuwa ndio wanakesha. Walikuwa wanakesha kwenye mikesha ya kufurahi. Fikiria wafuga majini walikuwa waje wakati ule. Yesu alikuwa anafukuza mapepo yao, walikuwa wanafanyaje? Wafuga mapepo walikuwa wanakuwaje? Wanaoleta magonjwa walikuwa wanakuwaje? Walikuwa wamejaa furaha, wana ruka ruka, wanacheza huku wamevaa manyoya na vitu vingine. Ghafla kila mmoja, nafikiri kama kulikuwa kuna umeme wakati ule, wakati wa kufufuka kwa Yesu Kristo, mimi ninaamini dunia nzima kulikuwa kuna vitu havikwenda sawa. Kuna vitu havikwenda sawa. Kama wakati wa kuja kulichukua kanisa na siku ya kufufuka ni zaidi. Wakati wa nguvu ya ufufuo inapokuja kuja kuinua, kumfufua, kumuondoa Yesu kutoka kwenye mauti. Maandiko yanasema wakati wako kwenye sherehe zao kuna kitu kilitokea. MC inawezekana yuko kwenye ukumbi fulani, watu wamekunywa, wako chakali. Yumkini MC akawaambia, jamani mambo poa. Akaambia sio poa. Mmesikia, angalia ufa kwenye jengo letu. Maadui wanapofurahi, Mungu atengeneze tetemeko kubwa. Tunaiendea miezi 7 mbele yetu. Hebu twende pamoja na Mungu. Unaiendea miezi 7 mbele yako, nenda pamoja na Mungu. Mwambie katika jina la Yesu Kristo, kuna tabia gani nilizonazo ambazo zinasababisha niwe hivi nilivyo? Kutambua ni jambo la muhimu. Hata ukisoma habari za Naamani, akagundua ya kwamba ni mwili yake kama mtoto mdogo, lakini inawezekana Naamani alianza kuhoji, hivi chimbuko la tatizo hili ni nini? Yumkini aligundua ni mila na desturi zao, yani ugonjwa unaohama kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Lakini Naamani nafikiri wakati anaondoka alimwambia Elisha, mimi Elisha singetaka tena mwanangu afanyaje awe na ukoma. Basi Mungu afanye kitu kwako. Mungu akutendee.
Watumishi wa Mungu, kuna kitu kinachoitwa uvivu. Uvivu, ukamfuate Mungu yani kama kamfanyie nyinyi ambao mnafanyaga research, kafanye research juu ya vitu ambavyo huwezi kuvikuta kwa Mungu. Miongoni ni uvivu. Sawa jamani? Mtu mmoja alisema, sijajua kama amefanya utafiti, akasema watu wanaoongoza kwa uvivu ni walokole. Hivi ni kweli? Kataa, sema hivi, niliongoza mpaka jana, lakini kuanzia sasa kuendelea huku sitakuwa nani? Mvivu. Nitachapa kazi kwa sababu nimependelewa, nina afya, nina uzima, kila ninachokifanya kiko safi. Hebu uwe, uvivu ni dhambi. Na kanisa letu la EAGT linatuambia tuwafundishe washirika, kila mtu awe na kazi yake ya kufanya. Asiwe mtu anayeishi kwa kujishughulisha na mambo ya watu wengine. Uvivu pia unaambatana na dhambi. Uvivu unaambatana na nini? Na dhambi. Ukiwa mvivu huendi chochote, si mtakaa kuna kijiwe. Hebu kapate picha mahali ambapo panapigwa kahawa pale mjini. Pana dhambi za aina ngapi? Nyingi tu pale. Utapeli ndio uko pale. Watu wanaosema bwana sijui hela imekosea, rudisha hapo, ukimwangalia yuko kwenye kupiga pale. Hebu watumishi wa Mungu, Mungu mwambie nifundishe, ondoa tabia ya uvivu ndani yangu. Ukiangalia Mungu wetu ni Mungu ambaye yeye ni Mungu wa kazi. Ukisoma kwa zile siku 6 za uumbaji, ningelikuwa ni mimi leo dunia ingekuwa shapeless. Kwanza Mungu yuko makini katika kuwaza. Nazungumza uwe makini kwa sababu yuko nini? Makini. Hebu pata picha Yesu kuna mahali hakuwa makini, hakukurupuka. Hebu pata picha Yesu alipokuwa pale kwenye kaburi. Angekuwa ni mtu yani yuko yuko tu. Hangemtaja Lazaro. Angesema Lazaro njoo huku. Hebu fikiria angemtaja Nuhu. Lakini alikuwa yuko makini. Na wewe uwe makini. Bwana asifiwe. Uwe makini, uwe smart katika mambo yako. Uwe smart katika kile unachokifanya. Uwe smart wakati wa mikataba. Uwe smart wakati wa mikopo. Uwe smart, yani uwe smart. Uliza. Maana watumishi wa Mungu, nataka nikueleze katika nyakati tunazotoka kuanzia jana kurudi nyuma, Mungu anakwenda kututoa na madeni yetu. Mungu anakwenda kutuchomoa. Mimi na uhakika asilimia ngapi? 100. Anakwenda kukuchomoa. Lakini nataka nikuambie hivi, hakuna kitu kibaya kama deni. Wakati mwingine deni ni baya kuliko shetani. Kwa nini nazungumza? Deni likiwepo hulali usingizi. Nataka nikwambie hata deni linavunja hata ndoa. Kwa sababu hata ndoto ukiwa na deni unaota ndoto za kukamatwa tu. Yaani ndivyo ilivyo. Lakini nataka nikueleze, yani huwa lina shida yake. Lakini nataka nikwambie Mungu atutoe kutoka kwenye madeni. Na ukitaka kutoka kwenye madeni, fikiri kabla ya kukopa. Waza mara kadhaa. Siku hizi watu nataka nikwambie hata ukimtumia mtu leo hela kwenye simu anakuambia kwa nini umenitumia? Ningekwambia namba ya kunitumia. Yaani umefanya makosa sana wewe. Usinitumie kwenye Voda. Umefanya makosa sana. Yaani najuta. Sasa inakuwaje? Hawa jamaa wasongesha sio wazuri. Umeishiwa kabando tu. Inamalizika unakuta songesha amekuja. Ni kweli sio kweli? Alafu unachosongeshewa ni nini? Ni vicheko tu. Ni mitandao ya kijamii tu. Labda una search kwenye ligi yetu nani anaongoza kwenye nini? Yuko juu, au timu unayoipenda ni ya ngapi? Unakopa kwenye nini? Kwenye songesha. Sasa na mimi mchungaji wako sijui. Bwana chukua hiyo bwana ikusaidie kwenye maji njiani. Ah, mchungaji ni kweli nashukuru ile hela lakini ungeliniuliza bwana.
Sipo hapa kwa ajili ya kukutonesha kidonda, lakini nipo kukwambia Bwana anakwenda kukusaidia. Bwana anakwenda kukutendea kitu. Lakini kuna vitu ambavyo lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Ninaamini Lazaro alipofufuka lazima alibadilika. Kwanza ukisoma habari ya Lazaro, alipofufuka tu alibadilika hata namna ya kutembea. Hakuwa anatembea tembea, anasema maana alikuwa anawinda kufanyaje? Kumuua. Biblia inasema ya kwamba walipoona Lazaro amefufuka, wakasema ili tupoteze ushahidi tumuue Lazaro. Kwa hiyo Lazaro akawa anajiwinda. Na wewe pia jiwinde, uwe makini. Na kitu kimoja ambacho kanisa tumepewa tukitembea na Mungu vizuri, amani ya Kristo. Ukiona jambo ambalo halina amani usilifanye, hata kama wote wanalifanya. Maana Mungu ana macho mazuri kuliko ya kwako. Mungu anaifahamu kesho yako. Mungu anaifahamu siku zilizo mbele yako. Watumishi wa Mungu, nguvu ya kuinuka tena. Nguvu ya kuinuka tena iko na Mungu, lakini wewe na wewe tengeneza. Anasema usifurahi ewe adui yangu. Mchana wa leo adui zako wanakwenda kutangaziwa kwamba umeinuka tena. Mtaji unakwenda kuinuka tena. Uchumi unakwenda kuinuka tena. Wewe uliye mgonjwa, afya inakwenda kuinuka tena. Halafu andiko linaeleza ya kwamba nikaapo wapi? Gizani. Bado Bwana ataniangazia. Pale panataja Bwana ataniangazia. Kukaa gizani. Ukiangalia maana yake nini? Taifa la Israeli hapa limekaa gizani miaka 70 wakiwa uhamishoni huko. Adui zao wamejua watafia huko. Walijua historia imemalizika, lakini kuna habari njema. Ukisoma wanasema Bwana kuna nuru itaniangazia. Ukisoma mwishoni Danieli akiwa katika kufunga na kuomba, fikiri mlango wa 8 au wa 9, tunaona Mungu analeta tumaini kwamba wana wa Israeli wanarudi tena nchini kwao. Mungu akurudishe. Bwana akuzukie kwa nuru. Bwana akutendee kitu. Bwana kuinue kwa upya. Bwana akuponye kwa upya. Tusimame. Wakati tunasimama, mwenye neno la mwisho juu ya maisha yako sio adui yako. Mwenye neno la mwisho juu ya uchumi wako sio adui yako. Kuna mwingine anaweza akafika dukani kwako akakwambia sijui kama utaendelea wewe, sijui kama utafanikiwa. Kuna mmoja alikuwa akijidai, anasema wote niliokuwa nafanya nao biashara ambao nimefanya nao wote wamefilisika. Yule alikuwa anakuja kwangu, yule alikuwa anakuja, alikuwa anazungumza kitu cha namna, anajidai. Na wakati mwingine anaweza kujidai, wote niliowakopesha fedha mimi hakuna aliyewahi kufanikiwa. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, mwenye jibu la mwisho sio yule mtamkaji. Leo Mungu ndio mwenye tamko la mwisho. Adui asifurahi, Mungu afanye kitu. Adui kama wangekuwa na neno la mwisho, wanasema mjanja yule. Hivi kweli Yesu mjanja? Sio mjanja. Adui wa Yesu anasema mjanja yule alisema siku ya tatu atafanyaje? Atafufuka, tulilinde. Wakawaleta watu, wakalinda. Hebu nataka leo futa hata maneno ya adui yako. Kuna wakati mwingine mtu anakusemea mabaya afu na nyamaza. Mimi kuna mtu mmoja wakati sikuwa hapa, alikuwa ni mtu anayeogopewa sana kwenye mji ule niliokuwa nafanya kazi ya Mungu. Akapita mbele yangu akasema, wewe mchungaji wewe. Nikasema unasafiri safiri sana. Nikasema sawa. Akasema ninajua utafia safarini. Mimi nikamwambia kwa jina Yesu hafii mtu. Hafii wapi mtu? Adui hana, yani futa, nifute kwa jina la Yesu. Wakati mwingine unaweza ukaota hata ndoto. Mungu anazungumza na watu wengi mambo mbalimbali. Kuna wakati mmoja kuna mtu akaniambia, mchungaji, naona kwenye ndoto kama kuna mtu anakuja na siliba kinyesi pale kwenye duka langu. Na nilipokuwa nimeota Asubuhi ninapoenda nimesikia harufu ya nini? Ya kinyesi. Nimejaribu kuangalia sijaona. Baada ya hapo akaanza kuona wateja hawaji tena. Sasa ukiona unaona unaota ndoto mtu anasiriba kinyesi, na wewe sema kwa damu ya Yesu Kristo ninaosha mahali hapa. Hapana chochote kitakachofanya jambo lolote. Basi watumishi wa Mungu, niseme tu kufuta ni jambo la muhimu. Wamefanya mengi, wamefanya nini, lakini adui yako na kutangazia hana sauti ya mwisho. Sio mwamuzi wa hatima yako. Mungu wa hatima yako akutendee jambo. Mungu wa hatima yako akutane na wewe. Mungu wa hatima yako afanye kitu. Mungu wa hatima yako, hebu pata picha. Hata yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka 30, miaka 12. Wakati anatoka na damu miaka, hata inawezekana alikuwa anaitwa Elizabeth au alikuwa anaitwa Hana au vyovyote. Lakini baadaye mpaka hata jina likabadilika, akaitwa kwa jina la tatizo. Akaitwa anayetoka na damu mwilini. Si ndio jamani? Anayetoka, yani yeye anavyotoka ndivyo alivyo. Kwa hiyo hata wewe, hata kama umepewa majina, bado nikwambie ya kwamba waliokupa majina sio hatima yako. Hata yule muombaji kipofu Bartimayo, kiuhalisia Bartimayo sio jina lake. Waandishi wachambuzi wa maandiko wanasema Bat maana inaambia mtoto wa Timayo, yani anaitwa ni mtoto wa kiume wa mzee fulani, ni kama vile mtoto wa kiume wa Mwenda, ndio Bartimayo, yani Mayo ni baba yake. Unajisikiaje? Hata ukidhalilika kwa kiwango cha mwisho, Mungu haungani na wanaokudhalilisha. Mungu anaungana na kukuinua tena. Sasa pata picha yule mama mpaka leo tunamtaja kwenye Biblia, hatulijui jina lake. Lakini hebu nitaka nikwambie na wewe pia, shida ya muda mrefu isikuathiri kisaikolojia. Shida ya muda mrefu, leo tunaambiwa magonjwa ya akili, wanaita afya ya akili. Wanasema kila baada ya watu wa kadhaa watu wana afya nini? Ya akili. Na hata kwetu tunawezekana, kwa sababu afya ya akili ina vitu vingi. Kuwa mkali bila sababu si afya ya akili jamani. Kusahau sahau si bado ni afya ya akili. Usiku hulali si afya ya akili. Yaani kuna vitu vingi, lakini nina habari njema. Nina habari njema. Nina habari njema. Nina habari njema. Nina habari njema kwako ya kwamba Bwana afanye jambo jipya, akuondoe. Mpo hapa hamlali usingizi, hamlali kabisa, mmekuwa na uvamizi tena ghafla. Ona kama ni uvamizi wa kishetani. Ulali usingizi, lakini anakuja mawazo negative. Hulali usingizi, unawaza tu, unawaza kushindwa. Lakini kama Mungu amekuambia usilale usingizi, unawaza ukuu wa Mungu. Ninayaweza mambo mangapi? Yote katika yeye anitiaye nguvu. Wakati wengi mmekusudia hata kujidhuru mkiwa usingizini. Lakini nina habari njema kwako. Nina habari njema kwako. Mungu alitembelee kaburi lako. Mungu atembelee kaburi ulipomlaza na kumzika Lazaro wako. Lazaro ni uchumi wako. Lazaro ni mtoto wako. Lazaro ni afya yako. Lazaro ni akili yako. Sasa hivi akili hazikai vizuri. Mungu akufanyie kitu leo na sasa. Bwana ashushe tetemeko kubwa ambalo litakwenda kukutoa katika mahali pale.